Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, uhali gani? Karibu katika update za siasa za PMTV na kusogezea hapa mengi ambayo yanatokea kisiasa. Cha kufanya tu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya PMTV ili ujipe nafasi ya kuwa mshirika moja kwa moja kwenye kila habari ambayo tunakusogezea hapa na kwa wakati sahihi. Sasa muda huu nakusogezea habari kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kimetoa taarifa kwa umma kuhusiana na mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa wanachama ama wafuasi wake pia na wananchi wote kuwa Septemba 8, 2025 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itaanza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema wa Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Taarifa hiyo iliyotolewa leo Septemba 3, 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia imeeleza yafuatayo, ambapo wamesema awali kupitia mfumo wa mashauri ya mahakama kesi hii ilionyesha kupangiwa tarehe 12 Septemba 2025. Chadema tunaona wazi kuwa kesi hii haina sura ya kawaida ya jinai, bali ni mwendelezo wa mipango ya kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya mwenyekiti Lissu na chama chetu kwa lengo la kukandamiza haki za msingi za wananchi. Anasema tunatoa mwito kwa wananchi wote, wanachama, wanaharakati, vijana, wanawake, wazee pamoja na jamii ya kimataifa kufuatilia kwa karibu na kufika mahakama kwa wingi siku hiyo. Hivyo barua hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imewataka wadau na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, hali kadhalika wanachama wa chama hicho kwenda kwa wingi kwa ajili ya kusikiliza mwenendo wa kesi hiyo ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Hii imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa hapa nchini, kwani Tundu Lissu ni moja kati ya wanasiasa wa upinzani wenye nguvu zaidi hapa nchini na huenda alikuwa anatarajiwa kuwa mshindani wa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa 2025, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kutokushiriki kwao kwa uchaguzi kulikokuwa kunatajwa kuhusiana na reforms wanazozitaka, lakini zaidi pia ni kile ambacho walikuwa wanakizungumza kwamba mambo mbalimbali wanatakiwa yafanyiwe kazi ili waweze kushiriki uchaguzi. Sasa kama hayajafanyiwa kazi, manake hawatashiriki uchaguzi. Sasa kesi hii ni moja kati ya nguzo ya msingi ambayo wanaona kwamba endapo watashinda watajikita zaidi pia katika kile ambacho wanakitaja tena kwenye reforms za chama hicho ili waweze kushiriki shughuli mbalimbali za kisiasa. Basi ni nafasi yako kushiriki kwenye maoni hapo kulingana na sakata hilo la kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia nakukumbusha kupitia PMBet una nafasi ya kuwa mshindi haswa katika msimu mpya wa promotion ya Royal Win Plus, ambapo Harrier 15 zinatolewa katika msimu huu kwa ajili ya washindi mbalimbali. Asante.